Kwa mwaliko wetu ni kutafakari juu ya mwanzo wetu, mpango wa Mungu tangu awali na mwisho wetu jinsi utakavyokuwa. Tukijua mwanzo wetu na mpango wa Mungu kwa maisha yetu, hata kama ni mafupi, tutapokea na zawadi nyingine ambazo zipo katika kutekeleza mpango wa Mungu. Somo la kwanza linaelezea kwamba mwisho wa wale ambao hawakutekeleza mpango wa Mungu ni aibu. Kwa siku ya leo, pamoja na kwamba tunawakumbuka ndugu zetu marehemu, tunakumbushwa pia juu ya mwisho wetu na aibu ile ambayo tunaweza kuipata iwapo tutaacha kutekeleza kile ambacho Mungu alikusudia kwa kutuumba kwetu. Kwa mwaliko wa kwanza ni huo, kwamba sisi tulio hai tuepuke aibu, tuishi na tufuate mpango wa Mungu, tufuate ile ramani aliyotuwekea Mungu, na kituo cha mwisho yeye mwenyewe ataamua pia. Lakini sisi tuliomfahamu Mungu na mpango wake tunaalikwa kuishi kwa imani. Kwa sisi wote tujiweke katika nafasi nzuri ya kutumia vema chemichemi zote zilizopo mbele yetu, kujipatia nguvu za kutosha ili mwisho wetu uwe mzuri. Tunakumbushwa kwamba tunaweza kutenda matendo mema kwa ajili na kuyatolea kwa ajili ya kuwaombea rehema kamili wenzetu. Kama somo la pili pia limesema hivi, ni kwamba tunawaona wahitaji. Wahitaji ni pamoja na hawa ndugu zetu walioko toharani. Kwa hiyo tunaalikwa kwa siku hizi hasa 8 kwa namna ya pekee kutolea sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya ndugu zetu marehemu. Waweza kuomba, lakini waweza pia kujiweka katika hali ya neema ya utakaso, kuhudhuria misa na kutolea nia kwa ajili ya ndugu zako marehemu. Wakati mwingine si katika hizi siku 9 tu, waweza pia hata kufanya sala kama novena ya siku 30, lakini njia ya msalaba, rozari takatifu. Lakini sasa sala hatupangii kwa sababu kuna namna nyingi ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu na kumsihi kwa ajili ya huruma yake kwa ajili ya ndugu zetu marehemu. Kwa wengine wanaweza kutumia ibada ya huruma ya Mungu. No, lakini misa ni sala iliyo bora kuliko zingine zote, hasa na hasa kuliko hata ibada zingine zote. Ibada hizo waweza kufanya, lakini misa inakuwa na kipaumbele cha pekee kabisa kwa sababu pia ya hadhi yake. Kwa hiyo katika hizi siku na hasa katika pia mwezi huu mzima tuutumie vizuri, tuwatolee kama zawadi na taji ya kuwasaidia waingie mbinguni. Kwa wengi wanaoshuhudia kuhusu mambo haya ya ndugu zetu marehemu, ningependa kukazia jambo moja na kuonya lingine. Kukazia ni kwamba kwa kweli mahistoria hata za watakatifu na hata katika maandiko ya ushuhuda tunaelezwa jinsi ambavyo pia hawa wanatusaidia sisi wenyewe. Hatuwezi kusimulia uzoefu wa mtu mmoja mmoja, lakini tunakumbushia kwamba hawa ni ndugu zetu ambao kwa uhakika lazima wataenda mbinguni, ama kwa sala zako leo ama mwisho wa kipindi cha toharani. Lakini maumivu yanawaumiza, na wakisaidiwa na sala zetu wakatoka, hawa wanatusaidia pia na sisi kwa sala zao, maana wanajiunga na kanisa la washindi lililoko mbinguni, kama ambavyo jana tulifanya kuwakumbuka kwa sherehe moja na kukumbuka ushindi wao katika safari ya maisha na kufikia utakatifu wa maisha ambao wote tunatamani tulioko duniani na hao ndugu zetu walioko toharani. Hawa wakitoka ni msaada mkubwa, na kwa kweli kimsingi hawawezi kusahau kwamba Ulisaidia katika jambo kama hili. La pili ambalo ningependa kuonya, na hata wakati mwingine tuwasaidie hata ndugu zetu wengine. Kuna wengine wanaenda mbali, kuna wengine wanaenda mbali kufanya mahusiano yao na marehemu kuwa ya pekee sana, ambayo wakati mwingine huleta hasara. Wakati mwingine kuna ndugu zetu wanasema tumeelekezwa na marehemu, sijui maruhani ametokea akamwingia sijui huyu na akaongea sauti ya mama kabisa, na mama ameagiza tufanye hiki, tufanye hiki na tufanye kile. Haya ni mapepo tu. Kwa hiyo ni lazima kuangalia mahusiano yetu, lazima yawe na mipaka. Roho za marehemu hazina mamlaka juu ya nafsi zilizo hai na hazipaswi kuwa na mamlaka hayo. Kwa hiyo hawa, kazi yetu kubwa ni kuwaombea wapumzike kwa amani, wasitusumbue. Unaona? Kwa hiyo watu wa namna hiyo ni kuzifunga kabisa. Roho za namna hiyo ni kuzifunga kabisa. Na hata ile sala ambayo mnaiona ni fupi tu kwamba apumzike kwa amani, ndiyo apumzike kwa amani, asije huku kutembea tembea na kutupa maelekezo ambayo ni ya ajabu ajabu.